بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo hii insha Allah nilikuwa nimekuja kwenu na hadithi ya Ubay ibn Ka'ab, hadithi iliyopokelewa na al-Imamu Tirmidhi na kusahihishwa na maimamu mbalimbali. Lakini nilipokuwa nikisikiliza khutba ya kijana wangu Ibrahim, nikaona hadithi hii ya Ubay ibn Ka'ab niiweke pembeni nami nijazie khutba yake. Kwa uhakika ilikuwa ni khutba nzuri sana, khutba ambayo imetugusa asilimia 99.9. Wanaochomoka katika gonjwa na dhambi ya zinaa kipindi hiki ni 10 kwa 1. Si mashekhe, si maimamu, si maustadhi, si walimu wa madrasa, si maamuma wa kawaida, si watu wa kawaida. Katika maeneo ambayo Iblis al-La'in ametupatia sisi ni katika engo na eneo la zinaa. Nataka nijazie kidogo tu. Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema katika diwani yake, yaqulu Shafi'i fi diwanihi, Al-Imamu Shafi'i anatuambia katika kitabu chake maarufu kwa jina la Diwan al-Imami Ash-Shafi'i. Sikilizeni maneno mazito hayo na asichomoke mtu, eh? Sawa jamani? Hata kama uko na haraka kidogo vumilia, huenda tukapata nusra mimi na wewe. Al-Imamu Shafi'i anasema, uffu ta'uffu nisaukum fil mahrami au uffu ta'uffa nisaukum fil mahrami watajannabu ma la yaliqu bimuslimi man zana bi alfai dirhami fi baytihi yuzna bighayri dirhami man zana yuzna bihi walau bijdarihi law kunta ya hadha labiban fafahami inna az-zina daynun fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baytika fa'lami. Ya hatikan, anasema ya hatikan, ya hatikan subul ar-rijali wa qati'an subul al-mawaddati 'ishta ghayra mukarrami law kunta min sulalati tahirin ma kunta hattakan lihurmati muslimi. Ni maneno ambayo peke yake yatosha kuandaliwa darsa au muhadhara au khutba.
Alimamu Shafi'i anasema iffu au uffu ta'uffa nisaukum fil mahrami, e jama, jizuieni na uchafu wa zinaa ili wake zenu, wanawake wenu nyumbani kwenu, na wao waweze kujizuia na zinaa. Watajannabu ma la yaliqu bimuslimi, e jama, epukeni kuwafanyia Waislamu kitu kisichokuwa sawa. Anakusudia binti utakayezini naye, kama hakuwa binti wa mtu atakuwa dada wa mtu, au atakuwa mke wa mtu, au atakuwa mama wa mtu, au atakuwa mtoto wa mtu, au atakuwa shangazi wa mtu, au atakuwa mama mdogo wa mtu. Hakuna mwanamke uyoga. Uyoga tunajua hauna ndugu. Uyoga unaota yenyewe tu, unaota yenyewe tu. Anasema watajannabu ma la yaliqu bimuslimi, epukeni kuwafanyia Waislamu kitu kisichokuwa sawa, maana yake kuwazinia mabinti zao na dada zao. Kisha anasema man zana bi alfai dirhami, atakaizini kwa pesa dirhamu 2000, fi baitihi yuzna bighairi dirhami, nyumbani kwake mabinti zake, madada zake, wake zake wataziniwa bure kabisa, free of charge. Atakayemlaghai binti wa mtu akamtoa katika sitara yake, akavunja bikra yake, na anajisifia kwamba mimi ndo wa kwanza kuvunja. Alimamu Shafi anasema nyumbani kwake kutaziniwa bure kabisa. Kisha akasema man zana yuzna bihi, atakayezini naye ataziniwa. Sikilizeni wazinifu, jioneni kwamba mimi nina bahati, mimi bana demu nikimsimamisha tu achomoki. Baba, huna bahati baba, kila unapozini kwako kuna ziniwa, wewe hujui tu. Na ukiona dada wa mtu hajatulia, ujue nalipa deni za kaka, kaka anazini sana. Ukiona mke wa mtu naye anaziniwa, mke analipa madeni ya mume, mume naye anazini upande mwingine. Ukiona mama mzazi wa mtu, astaghfirullah, mama yako pepo yako, naye anachomoka mchepuko, ujue usimlaumu mama, analipa madeni ya watoto wa kiume ambao mmezidi kukopakopa humo ndani. Man zana yuzna bihi, atakayezini naye ataziniwa. Habari ndo hiyo. Kama ulikuwa huna uwe nayo leo. Kama ya kuuma piga kufuli baba, acha kuzini. Sitara na salama nyumbani kwako kutapatikana. Lakini ukisema mbona dada zangu wako fresh, mimi sijawahi kusikia. Wewe tujawahi kusikia. Alimamu Shafi anasema wanalipa madeni yako hao. Na hakuna deni ya ajabu, deni la ajabu, deni la ajabu duniani kama deni la zinaa. Unakopa wewe kisha hurejeshi wewe. Baba unarejeshewa na sister nyumbani, baba unarejeshewa tena mkeo, wewe hujui mkeo, mpaka umekuja kumfumania, ujue kashalipa madeni mengi sana ya kwako mke wako. Hakuna deni la ajabu ndugu zangu kama deni la zinaa. Wakopa wewe na mrejeshaji apatikana wapi? Apatikana nyumbani kwako. Na hakuna mtu mwenye uchungu mkali na dada zake kama wazinifu. Kwa taarifa yako Sheikh Yasin, yeye bingwa kuingiza kuna laini watoto wa watu, sio? Amkute nyumbani kwake kuna kidume kaja, wewe nani? Wewe umefuta nini hapa? Vipi? Unamtaka nini dadangu? Kashakunja ngumi mkononi.
Wanakuwaga wakali wazinifu, lakini ukali wao kwa kusaidii shekhe, deni la zinaa lazima lilipwe, na anayelipa ni nani? Nyumbani kwako, familia yako. Kama ya kuuma, basi ni wajibu wako uache kuzini. Man zana yuzna bihi, atakayezini naye ataziniwa nyumbani kwake, walau bijidarihi, walau kupitia ukuta wako wa nyumbani. Sigeti kali haingii mtu, mlinzi anapitisha binti, anampitisha mtu mwanaume dume, anapita mule ndani, anaenda kulipa madeni yako nyumbani kwako baba, nawe mwenyewe hujui. Lau kunta ya hadha labiban fafahami, kama una akili kweli kweli wewe ili litambue. Inna zina dainun, hakika ya zina ni deni. Fa in ikhtaradtahu, ukikopa wewe, kana alwafa min ahli baitika fa'lami, walipaji wanatoka nyumbani kwako, hilo ulijue, anasema al-Imamu Shafi'i. Kisha al-Imamu Shafi'i mtani wa radhi anasema wazinifu si watoto wa halali. Na alhamdulillah kwa kuwa anatupa mawe gizani, atakayesema yala ndo huyo huyo. Alimamu Shafi'i anasema lau kunta min sulalati tahirin, lau wewe ungetokana na kizazi safi tukufu takatifu, lau wewe ungetokana na ndoa, ma kunta hatta li hurmati muslimi, usingevunja heshima za Waislamu. Kwa hiyo Imamu Shafi anasema ukimwona mtu anavunja heshima za Waislamu, ama kuwatukana, kuwachafua au kuwaharibia mabinti zao, asili yake hakutokana na kizazi chema, kizazi safi, yeye mwenyewe goli la kona. Haya maneno ya Imamu Shafi'i, naomba mniwe radhi Sije kusema tumetukanwa. Atakayesema akatukanwa basi ndo atakuwa mzinifu mwenyewe, maana mimi sijamtaja mtu. Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja ameulizwa, je, Muislamu anaweza kuzini? Akasema hawezi kuzini. Kuna hadithi wanaitumia baadhi ya watu, je, Muislamu anaweza kuzini? Akasema naam, anaweza. Je, anaweza kusema, anaweza kuiba? Akasema naam, anaweza. Je, anaweza kusema uongo? Akasema hawezi. Hadithi hii wanawachuoni wengi wameikataa. Hadithi sahihi ni hii inayosema hivi, wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wala hazini mwenye kuzini pale anapozini hali ya kuwa ni nani? Ni mu'min. Ukishavua tungo zako ukasaula baba, unataka kufanya vitu vyako vya kumkera Allah jalla fi ula, kama ulivyovua nguo zako, imani yako nayo imevuliwa. Mzinifu huvuliwa imani kama vile mtu anavyovua kanzu kichwani mwake. Na kwa taarifa yako, zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa, na hakuna ajuaye idadi ya madhambi mbele ya Allah. Madhambi hayana limit, hayana mpaka. Dhambi ya kwanza kabisa, nambari moja kwa ukubwa, dhambi gani? Shirki. Dhambi ya pili kwa ukubwa, dhambi gani? Kuua. Dhambi ya tatu, zinaa. Baba, yani wewe unafanya kosa la tatu, wewe ni top 3 kwa ufedhuli, wafanya dhambi ya tatu kwa ukubwa.
Walidhalika mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa siku moja, ayu dhambi a'zamu inda Allah, dhambi gani mbele ya Allah ni nzito kabisa? Akasema nini? Antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ni kumjalia Allah mfano, ni kumjalia Allah mwenza, ni kumjalia Allah mshirika, ili hali amekuumba peke yake. Qila thumma ay, kisha akaulizwa dhambi ya pili kwa ukubwa ni dhambi gani? Akasema antaktula waladaka khashyata an yat'ama ma'aka, ni kumuua mtoto wako mchanga kwa kuhofia maisha. Akaulizwa dhambi ya tatu akasema antuzania, na katika riwaya nyingine antaznia bihilyati jarika, kuzini na mke wa jirani yako. Vijana leo mnachukua mizigo, wenyewe mnaita mzigo eh? Na mimi nasema ni mzigo kweli, kwa sababu mzigo wake siku ya Kiyama ni mzito mno. We ita duniani mzigo, na mimi nakwambia akhera ni mzigo, utavunja uti wako wa mgongo kwa uzito wa mzigo huo. Bwana Mtume anasema li an yazniya rajulu bi'ashri niswatin, mtu kuzini na wanawake 10 aisaru alaihi, hilo ni jepesi kwake, min an yazniya bihilyati jarihi, kuliko kuzini na mke wa jirani yake. Na wenyewe mnasema mke wa mtu baba ndo mzuri, hana gharama baba, ana gharama kweli kweli baba, kwa taarifa yako. Katika Musnad ya Imamu Ahmad, Bwana Mtume anasema ni mtu kuzini na wanawake 10 ni afueni ahweni kuliko kuzini na mke wa mtu. Na Mtume anaulizwa dhambi ya kwanza kwa ukubwa akasema shirki. Akaulizwa dhambi ya pili kwa ukubwa akasema kuua watoto wako wachanga kwa kuhofia maisha. Akaulizwa dhambi ya tatu akasema kuzini na mke wa mtu. Wewe unasema hana gharama, wala umgharamikiwe tena. Wanajua kufanyaje? Kutunza. Si wake wa mabosi. Mabosi hawana time na wake zao. Bibi anataka vitu, we mpe tu vitu, utapewa vitu siku ya Kiyama, balaa siku ya Kiyama kwako. Kijana ametoa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad katika Musnad ya Imamu Ahmad. Bwana Mtume anasema usiku wa jana nimefuatwa na Jibril na Mikail, malaika wawili wamenishika mkono wa kulia na kushoto. Ndoto ya Mtume Muhammad. Na Mtume Muhammad haoti ndoto ya uongo kama yako na yangu. Sijui jana usiku umeota una helikopta, asubuhi ukiamka hata baiskeli una. Hizo hakuna hizo kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shaitan hawezi kumkurubia Mtume Muhammad usingizini. Anasema atani atiyan, walinijia watu wawili. Katika riwaya nyingine ni Jibril na Mikail, wamenishika mikono, twende tukuonyeshe watu wanaoadhibiwa, kundi la watu. Kafikishwa pahala kuna kundi la watu limekusanywa katika tanuri ya moto, wanawake na wanaume wako uchi wa nyama kama walivyokuwa wakifanyana uchi wa nyama, wamejazwa baba katika tanuri ya moto. Riwaya moja inasema chini ni kunene kama chupa ya soda na juu ni kwembamba, na riwaya nyingine inasema chini ni kwembamba, juu ni kunene. Kisha wanaletewa lahab, mlipuko wa moto unatupwa kwao ndani ya tanuri ya moto. Likiwa babua wanakimbizana, wanataka kutoka, kila wanakotoka ni afueni kuliko wanakokwenda. Mtume akasema hawa nani hawa? Akaambiwa hawa ni wazinifu wa kiume na wa kike. Hii ni advertise, hii ni trailer tu, picha inasubiri siku ya Kiyama. Ndugu yangu, ni starehe ya muda mfupi tu, ni starehe ya muda mfupi.
Lakini ujue umemghadhibisha Allah jalla fi ula. Mimi naomba sitoke mtu kwa ajili ya Allah na mtume wake. Hivi raha, tuambiane ukweli, sio watu wazima wengine tumeoa, eh? Raha ya lile tendo liko wapi? Lile tendo lile kileleni, eh? Ukishafika mlima wa Kilimanjaro umetapika babangu kuishi na hii mambo yameisha, si ndio? Sekunde tu, ni starehe ya sekunde chache, lakini dhambi zimejazana huko mbinguni. Baba wewe ni top 3, mzinifu ni top 3, ni dhambi ya tatu kwa ukubwa mtu unafanya na unamghadhibisha Allah jalla fi ula. Ndugu zangu, walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala alipoiharamisha zinaa katika suratul Isra hakusema msizini, kasema nini? Msizini. Hebu sikizeni aya, Allah anasemaje? Wala taqrabu zina, wala msikurubie, msikaribie zina. Kukaribia maana yake nini? Si ndio hivyo vile macho mnafanyaga hivi, si ndio hivyo? Ndio kukurubia huko. Ujambo, ujambo mrembo, si jambo. Mwanaume mwenzio unakula jiwe umsalimii mkikutana, lakini wanawake kazi kutolea salamu, ndio kukurubia huko. Na wazinifu shekhe wanaweza kutongoza kwa kutabasamu tu, ni maticha, ni maticha. Mmekaa sehemu hamjui kinachoendelea, mabinti wapo wanakonyezana tu, washajiwana tayari, wewe hujui, wataalamu wao. Lakini kuna adhabu ya kitaalamu inawasubiri huko akhera. Wala taqrabu zina, wala msikurubie, msikaribie zina. Kukaribia kukoje? Kutongoza, umependeza, mkeo hujawahi kumwambia umependeza. Kwa taarifa, sie tuliokuwa tuna wake ndio hatari kuliko mabachela, unaambiwa sasa hivi. Wataalamu wa takwimu za ukimwi wakisema waathirika asilimia kubwa ni wanawandoa, tunakasirikaga. Uislamu unadhalilishwa. Kwani Muislamu peke yake ndo kaoa? Hata wasiokuwa Waislamu si wanasemaga nao umeoa. Lakini tathmini yaonyesha hivyo. Wana wa ndoa, shekhi, mtu akiingia kwenye ndoa ndo kafunguliwa, afadhali alivyokuwa bachela. Sijui kwa sababu kaonja asali na ndio maana anakuwa moto, kila mwanamke anamtaka yeye. Ndugu yangu, anasema mshairi kwa kumalizia, sababu za zinaa, sababu zinazopelekea watu kukurubia zinaa ni kama ifuatavyo. Nadhratun, nadhratun. Mimi nitatoa kwa vitendo, wewe uniambie nimesema nini. Nadhratun, eh? Jicho. Unaweza kuniambia kwa ni shehe kipofu atamani? Matamanio ya kipofu si sawa na yako na yangu. Sisi macho na dunia yenyewe sasa hivi unaona mabinti wa sasa hivi wote maboflo, mkate wa boflo. Vijana wote wa sasa hivi akiambiwa hapa asimame mtu hapa na kitu kutoka Kongo, baba hii ni kama nani wa umeme. Unaongeza vitu hakuna kulala, hii unakesha siku mbili nzima. Vijana wote wanataka kukesha, sio itikafu kwa ajili ya Allah, kukesha kwa mambo yale. Wote mtakaa foleni, mtanunua dawa zile hapa, hata kama una ugonjwa. Kuna siku nilibishana na mtu nikamwambia hivi, wanaume wote wananunua nguvu, dawa za nguvu za kiume, wana udhaifu wa nguvu ya kiume au tamaa? Akanambia wana udhaifu. Nikamwambia hapana, tamaa pia inachangia. Wale wafanya biashara atakwambia baba, hiyo ulali masaa 8, na wewe unakubali masaa 8 utakufa.
Masaa 8 baba utakesha. Yaani kukesha masaa hata ni sali moja kwa ajili ya Allah, 9 mpaka 10 au 11 alfajiri kwa ajili ya kusoma Qur'an hujawahi. Wewe unataka kukesha mpaka masaa 8 huko. Ananunua mtu dawa na ni mzima shekhe. Nadhratun, kitu cha kwanza nini? Kutazama. Wameshatizama. Na ndio maana sheria inasema nadhratul ula laka wathaniyatu alaika. Kutazama mara ya kwanza si dhambi. Kwa vile huwezi kutembea kama robot, sio? Utatembea, unageuka, umegeuka bahati mbaya umeona mtu, si ndio bwana? Sheikh akasema kitu. Vijana wanajua na wenyewe kitu. Na wakisema kitu au wakisema chombo hawana maana kukidogesha, wanakikuza kitu hicho, chombo hicho. Mkeo hajawahi kumuita chombo. Kwa hiyo niseme kama alivyosema kijana, kaona kitu. Kawaida ukiona si lazima ugeuke, si unaendelea? Sasa Ibilisi pale anakuambia baba, hujaona kitu wewe. Geuka baba, mtoto mtoto. Ndio unaanza sasa. Sasa pale ukigeuka mara ya pili ile ndio kila sekunde ni dhambi. Soma Suratul Nur aya nambari 30, Allah anasemaje? Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum. Waambie waumini wa kiume, waumini wa kiume mkono juu. Waumini wa kiume hawa, mashaallah. Allah anasema waambie waumini wa kiume yaghuddu min absarihim, wainamishe macho yao. Wakati gani? Wanapoona kitu, wanapoona hivyo vitu. Anasema Allah wainamishe macho, wayahfadhu furujahum, na wahifadhi nini? Tupu zao. Utupu ndugu zangu unastushwa na macho. Yule bwana wakati mwingine hana habari, ni macho ndio yanambusti. Subhanallah. Kwa hiyo anasema mwanawachuoni nadhratun, cha kwanza kabisa nini shehe wangu? Macho, kutazama. Lakini nani katazama kusema a'udhu billah? Kweli ni kitu, ya Rabbi nistiri. Hichi kitu kinaweza kanipoteza, ya Rabbi nistiri. Naondoka, ukaondoka kweli. Wangapi? Wewe unamfuata. Ujambo. Na sasa hivi walivyokuwa laini maskini wa Mungu hawa. Si jambo. Mambo poa. Umependeza kweli, asante. Anaingizwa kwenye 18 binti wa watu, mwenyewe hajui. Unaitwa nani? Naitwa fulani, jina lako zuri, asante. Asante ya pili hiyo. Naomba namba yako. Anatoa haraka sana. Nataka ya WhatsApp. Una Insta? Upo kwenye FB? Upo kwenye nini? Ndio wanapeana Sheikh. Pana usalama hapo. Lakini kama kakoma, mambo hayakuhusu. Umependeza, kamsifie mama yako au mke wako. Unarudia we. Na ndio maana Qur'ani wakati inazungumzia kati ya chanzo cha zinaa mwanaume na mwanamke, nani chanzo? Mwanamke ni chanzo. Suratul Nur, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume mpigeni kila mmoja wao mjeledi au bakora 100. Allah kaanza na wa kike wa kiume? Wa kike. Wangejihifadhi wakatulia majumbani na hawavai vizuri, hawarushi roho vijana wala vifua, kungelikuwa na usalama fulani kwa vijana. Tuko pamoja Waislamu? Kwa hiyo nadhratun, jambo la kwanza kabisa ni macho. Jambo la pili fabtisamatun, machicha wenyewe wanajua, madoktor.
Wa zinaa wanajua. Wakishapigana macho tam tam, fabtisamatun, anafanya nini? Atabasamu. Huyo nyumbani kwake uso wa fenesi, hajawahi kucheka na mkeo wala watoto wake, lakini anakucheka kufahamu, maana yake anamwambia binti, nimekukubali. Tabasamu. Fabtisamatun, anamtabasamia, maana yake kama anaangalia anakubalika, na binti naye anatabasamu, sio eh? Alafu fasalamun, cha tatu nini? Salamu. Cha nne fakalamun, baada ya salamu kuna nini? Maneno, mazungumzo. Ehe. Cha tano famauidun, ahadi, promise. Washazungumza, tukutane wapi? Cha mwisho faliqaun, kukutana sasa. Wakishakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, anakerwa na kuudhiwa. Ndugu zangu, naomba nimalizie maudhui ya zinaa. Hii ni maudhui nzito sana, na mimi naiandaa kidogo kidogo. Nataka nifanye muhadhara mkubwa kabisa, na sijui nikitangaza muhadhara kuhusu zinaa kama nitapata watu, sijui wangapi wako tayari wakisikia sasa leo ndo muhadhara magharibi tunazungumzia zinaa mwanzo mwisho. Kuna vitu tumeacha vizito. Asante. Kuna mwanachuoni mmoja katika vizito tulivyoacha, mwanachuoni mmoja jitihada zake anasema mzinifu akifa hali ya kuwa ni mzinifu na hajatubia atafufuliwa siku ya Kiyama, idadi za zile uchi alizoziingilia zimebandikwa mwilini mwake. Baba, taarifa hiyo zimekuganda mwilini babangu, na utajua mwenyewe hii ya nani na ile pale ya nani. Mwana wa chuoni huyo. Nipo kwenye research, nikikamilisha Allah akipenda ndani ya mwaka huu muhadhara mrefu, na sio khutba ya Ijumaa. Inshallah mkitangaziwa muhadhara mkubwa, jamani, kuja kwako ndo kujua athari lile jambo. Kuna wengine hawajui kama ile jambo zito kiasi hicho. Wewe njoo tu, hata kama unafanya njoo. Sasa nataka nimalizie. Allah anasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, miongoni mwa waja wa Allah walio wema ni wale ambao hawamshirikishi Allah, hawamwombi Allah na Mungu mwingine. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq, wala hawaui nafsi ambayo imeharamishwa kuuawa kwake illa kwa haki. Kisha akasema wala yaznun, na wala hawazini. Yani hawafanyi shirki, hawaui, hawazini. Madhambi makubwa matatu, sio eh? Mwenye kufanya hayo madhambi kisha akutubia, waman yaf'al dhalika yalqa athama, mwenye kufanya madhambi haya atakutana na, mwenye kufanya makosa haya atakutana na madhambi mazito siku ya Kiyama. Si kukutana na madhambi mazito tu, yudhaaf lahu aladhab, atapewa adhabu mara mbili maradufu siku ya Kiyama. Wayakhlud fihi muhana, na atatupwa ndani ya moto wa Jahannam ili hali amedhalilika kabisa. Nataka nihitimishe kwa kuuliza swali. Kwa uzoefu wako Uswahilini hapa sisi tunapoishi Dar es Salaam, jiji la gharama, kwa tathmini yako dhambi, kwa macho yako ya kawaida, ni dhambi gani unaona inaongoza kwa kutendwa? Dhambi gani? Shehe, unasemaje? Uzinifu. Wengine kutamani kuzini, si ndio hivyo eh? Kamari eh? Hivi zinaa na shirki, nataka kwa tathmini yako, Tathmini yako. Inawezekana mtaani kwako hujai kumuona mtu kavaa hirizi, hujai kumuona mtu anawanga, hujai kumuona mtu kaenda kwa mganga, lakini unakutana na boyfriend na girlfriend. Dalili ya nini hiyo? Bila aibu, bibi yangu, bwana wangu. Zamani ilikuwa bibi na bwana, siku hizi demu. Demu. Si ndio hivyo eh? Demu wake na fulani. Na wewe Muislamu unaswali sala tano, shem vipi? Shem, demu wake na rafiki yangu. Ndio zile Mtume alisema dalili ya kiyama, kiyama itosimama mpaka umati wangu waone zina ni halali. Na miongoni mwa sababu za kuharamishwa nyimbo na mziki, nyimbo na mziki zinapelekea watu na kuwashawishi katika zinaa. Nipeni nyimbo hata moja tu vijana wenu, wasanii wenu mnawaita wasanii hawa, mafreemason hawa nani, ambaye hata mmoja anasema mogopo Mungu, acheni zina, jamani kiyama kipi. Yupo anasha kusema hivi? Ah, baby, baby, kila mtu baby, si ndio hivyo? Si mnawashawishiwa vijana kuzini? Miongoni mwa sababu za miziki na nyimbo kuwa haramu, vinapelekea zinaa. Antajia hata mmoja Bongo Flava, wasanii wenu mnawafagilia hao ambao wakija hapa leo Temeke, Mombe Yanga yote inajaa vijana wa Kiislamu. Anataka muone fulani live. Nani anaweza kuniambia hizo nyimbo hata mmoja ambaye anasema muogopeni Mungu kuna kufa? Hata mmoja. Au inaelekeza kwa ucha Mungu? Miaka ya nyuma kuna siku nilikaa pahala, tukawa yuko na mgeni wangu tunakula sehemu kwenye hoteli, kawashwa mziki, ba punguza kwenye TV, punguza. Akapunguza. Lakini unajua kuna kusikia na kuna kusikiliza. Si unajua eh? Tunasikia mengi lakini hatutaki kusikiliza, si ndio hivyo eh? Nikasikia mwanamuziki analalamika, pressure jamani, nimepata pressure jamani. Si ndio hivyo nyimbo zao hizo eh? Kwenye mlima nimepanda, kwenye sima bonde nimeshuka, niambie uko wapi? He, huyo Mungu wako mtafuti hivyo. Unamtafuta demu kwa mtindo huo. Unahangaika naye kwenye mlima umepanda, kwenye mabonde umeshuka, anga umekata na kutafuta baby uko wapi? Mtaacha kuzini. Wasanii wa Bongo Flava wa Tanzania na maactor na maactress asilimia 99.9 wazinifu. Uongo kweli? Unaweza kuuliza shehe, umejuaje shehe? Wanajiproud na watoto, wana watoto nje ya ndoa. Au wamonaji? Mtu hana aibu, anafanya 40 ya mtoto wake. Anajifanya Muislamu, anafanya 40 ya mtoto nje ya ndoa. Mtoto hakuhusu baba, ni wa yule mwanamke uliomzalisha. Oh, hakika ya mtoto, hakika ya mtoto. Hakika gani? Hata mtoto mwenyewe sio kwako huyo kidini. Waislamu turudi kwa Allah. Swali langu la pili na ninamaliza. Mzee wangu naomba unijibu kabla hujanyanyuka. Humu msikitini waswaliji wa swala tano, asilimia ngapi tunachomoka kwenye zinaa? Kwa tathmini yako unaonekana mtu mzima wewe. Na una swali mashaallah. Du. Mzee anasema sisi wa swala tano wenyewe tu asilimia 4 au mpaka 5 tunapona. 95 tunaswali 5 salawati kama kawa. Asante mzee wangu. Vijana mnasemaje? Haya, swali la kizushi la mwisho. Kuna bikra wa kiume humu ndani? Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman واجعل تفرقه من بعد تفرقا معصوما، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم باعد بيننا وبين المعاصي كما باعدت بين المشرق والمغرب، اللهم باعد بيننا وبين الشيطان كما باعدت بين المشرق والمغرب، اللهم باعد بيننا وبين الزنا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Kishki TV, nuru ya dini yako.